Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Jumapili ya tatu ya Pasaka, tarehe 5 mwezi wa 5 2019. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 27b mpaka 32 na mstari wa 40 mpaka 41. Somo la pili kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14 na Injili ya Yohane sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Tafakari yangu leo nitailenga kutoka somo la kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya 5. Nasoma. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtio. Nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika tafakari hii ni kuombe upate nafasi kabla ya kutafakari somo hili, uende hiki kitabu cha Matendo ya Mitume nilichosoma sura ile ya 5, lakini kupata mwendelezo mzuri uanzie mstari wa 17 mpaka 27. Kwa ufupi ni kwamba jana yake kabla ya somo hili, kama tulivyosikia, mitume walikamatwa. Petro pamoja na wenzake walikamatwa, wakawekwa ndani usiku mzima. Lakini malaika wa Bwana akawatokea usiku, akafungua milango ile ya gereza, wakatoka nje. Na basi ile asubuhi kuhani mkuu na wenzake waliokuwa wa kikundi cha Masadukayo walipoitisha baraza ili waweze kuwahukumu, wakatuma watu kwenda gerezani kuwaita wale mitume Petro na wenzake. Wale waliotumwa wakasema milango imefungwa, lakini gerezani akina Petro hawakuwemo. Ndipo mtu mmoja akaja akawaambia kwamba mimi asubuhi hii nimewasikia wamo hekaluni wanahubiri. Kwa wakatuma askari pamoja na watu wengine, wakaenda wakawachukua kwa utaratibu kutoka hekaluni, kwa sababu waliona wakiwachukua kwa nguvu wale watu waliokuwa wanawasikiliza wanaweza wakawapiga mawe yule askari pamoja na wale watu waliotumwa na kuhani mkuu pamoja na Masadukayo. Na walipoletwa sasa wakawekwa mbele ya baraza. Somo hili nililolisoma ndipo linaanzia hapo. Wanaanza kuwahoji kwamba kwa nini mnahubiri kwa jina hili na sisi tulisha wakataza. Mstari ulionivutia sana, ambao ndio utakuwa kiini kabisa cha fundisho langu la leo na tafakari yangu, ni ule mstari wa sura ya 5 ya Matendo ya Mitume mstari wa 29. Petro alipojibu kwa moyo kabisa bila kuogopa, akajibu mbele ya lile baraza akasema kwamba lazima tumtii Mungu na sio mwanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29. Huu mstari umenigusa kwa sababu kadhaa ambazo katika tafakari yangu utazigundua. Jinsi Petro alivyojaa ule ushujaa bila kuogopa akatoa tamko hilo. Na mimi imenigusa kwa sababu kwamba nimegundua kwamba baada ya kujitafakari katika maisha yetu ya kila siku, huu mstari pengine hatuufuati katika maisha yetu.
Na hii inaweza ikawa katika ngazi ya mtu binafsi, katika familia. Mfano, uko katika familia, upo katika jamii unakoishi, au katika maeneo ya kazi, au pia iko katika ngazi ya taifa au kimataifa. Mara nyingi mimi na wewe, kuna wakati hatujamtii Mwenyezi Mungu na tumemtii mwanadamu, na hilo kwa kweli ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu tutoe mifano michache hapa na tuone tunajifunza nini. Hebu tuangalie kwa mfano ngazi ya familia. Ni kitu cha kawaida, unaweza ukakuta kwa mfano labda mtoto amekuwa anaambiwa na wazazi wake, labda pengine hawajamjua Mungu au wamemjua Mungu, ameamua kumwasi. Wanamwambia mtoto labda Jumapili wanampa kazi fulani ya kufanya na asiende kanisani kusali. Au mimi nimeisha kutana na vijana hao wanaosoma mafundisho ya dini wakiwa wakubwa au wakatekumeni kwa jina lingine, wanakuambia, unamuuliza kwa nini umekuwa mkubwa hivi hujalipokea neno la Mwenyezi Mungu? Anasema nilikuwa naishi na ndugu yangu, alikuwa ananikataza nisiende kusali. Kwa hiyo imebidi nikue niwe mtu mzima, nifikie umri huu ndipo niweze kujitegemea na nikaamua kumfuata Mwenyezi Mungu. Sasa kijana ambaye anakuwa amefanya hivi au mtu ambaye amefanya hivyo akaamua kutumia labda njia fulani amfuate Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini kuna wengine tunapopata kwa mfano ngazi ya familia, baba au mama akakwambia kwamba uende kinyume na Mwenyezi Mungu, kuna ambao moja kwa moja wanatii. Wengine kwa sababu ya kuogopa kwamba labda nani atanitunza au nimtii baba yangu, lakini wanasahau kwamba Mungu ni mkubwa kuliko wazazi wetu. Mungu ni Mungu, huwezi ukamlinganisha na kitu chochote. Au pengine katika mazingira ya familia, kwa mfano labda unazaliwa unakuta labda baba yako ni mchawi au mama yako ni mchawi, na wewe umeshamkamata Mwenyezi Mungu, unataka ujinasue huko, utajinasuaje? Kuna watu wanapata ugumu, anabaki tu basi, ngoja niendelee na hali hiyo, na mimi nikubaliane na mambo haya ambayo si mazuri katika familia. Kwa hiyo tunaona kwamba tuwe makini, tuwe makini, tumtii Mwenyezi Mungu. Lakini hata katika ngazi ya jamii, mfano makazini, kuna maeneo ya kazi ambayo unaweza ukakuta labda mkubwa wako anakuambia kwamba labda Jumapili ndiyo uandae kitu fulani, au Jumapili njoo kazini. Mimi sitaki kuona unatoka kazini kwa sababu ya kwenda kwenye shughuli za kusali. Utajinasuaje hapo? Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Nakumbuka miaka ya nyuma sana nikiwa nafanya utafiti fulani juu ya mambo ya utoaji mimba, nishakutana na mama mmoja ambaye alikuwa ni nesi, na yeye huyo mama alikuwa anafanya kazi katika hospitali fulani. Aliniambia ni kwa jinsi gani alivyokuwa anaumia, kwanza kuhusika katika shughuli nzima ya utoaji mimba, lakini vile vile kuhusika katika kutoa madawa ya kuzuia mimba, ambaye alikiri mwenyewe kwamba yalikuwa yanaleta madhara makubwa kwa akina mama. Ila nilichomshukuru huyo mama, alisema kwamba anajitafakari, aomba abadilishiwe kitengo na hospitali hiyo, lakini kama abadilishiwe kitengo hicho labda aache kazi. Alisema kwamba niko tayari niwe maskini, nife maskini, lakini dhamiri yangu iwe safi. Mimi kwa mtazamo wa huyo mama naona ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini wangapi wanaweza wakafanya kama huyo mama? Pengine mtu mwingine anaweza kusema hapana, litakalokuwa naliwe la msingi nipate pesa niweze kuendelea na shughuli hii ambayo si nzuri. Kwa mtu unakuta unaenda kinyume na dhamiri yako. Narudia tena huo mstari wa 29 sura ya 5, lazima tumtii Mungu na sio mwanadamu. Lakini vile vile tukienda katika ngazi iliyo kubwa, labda ngazi ya kitaifa au pengine hata ngazi ya kimataifa, unaweza ukakuta kuna mamlaka za kisiasa au za kiserikali, pengine kila mtu anaona waziwazi kwamba hapa zinaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wangapi ambao wamesimama na kusema kwamba hapana, Huu uongozi au mamlaka hii inaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Pengine tunakaa kimya, tunaogopa kwa sababu tunaona kwamba tutakuja kuadhibiwa au tutapata shida. Ndiyo maana umekuta kwa mfano nchi mbalimbali kuna madikteta, nchi mbalimbali kuna viongozi wanaua watu, lakini bado watu hawezi wakajishika kwa pamoja wakasema tupingane na utawala huu dhalimu. Japo zipo sehemu chache katika ulimwengu unakuta pengine watu wanakuwa pamoja na wanapingana na hali hiyo. Na kuna watu wengine pia wanakosea yale maneno ya Mtume Paulo kwa Rumi ile sura ya 13 mstari wa kwanza. Mtume Paulo anapoandika kwamba zitini mamlaka zilizo juu yenu. Basi huo mstari basi watu wengine wanaukosea. Watu wenyewe kwa mfano hasa wanaotawaliwa mfano au walio chini ya mtu, tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtakatifu Paulo kwamba tuzitii mamlaka hizi, lakini nadhani Mtume Paulo hakuwa na maana hii. Na kusema kweli, kama mamlaka inatoka kwa Mungu, maana yake itakuwa na misingi, inaongozwa na misingi mizuri, lakini vile vile na maongozi ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio utaipima kwamba ni mamlaka inayotoka kwa Mungu. Na mamlaka pia tukae tukijua vile vile inaweza ikawa imetoka kwa Mungu, lakini vile vile humo katikati ikapotoka. Na mfano mzuri mnakumbuka kwa mfano Sauli kwenye Biblia alikengeuka akaenda kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu, na Daudi ndiye akawa ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa kiongozi, lakini na mwenyewe alikengeuka, lakini baadaye akapata uasi kutoka kwenye familia yake mwenyewe, na Mungu mwenyewe akatafuta namna nzuri ya kunyosha mstari. Sasa kwa hiyo basi, kama mamlaka zimekengeuka, kama familia inaenda kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu, kama wewe mahali pako pa kazi au eneo unaloishi watu wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu na watumia mamlaka yao, basi tufanyeje? Jukumu ni la nani kurudisha watu, kurudisha familia, kurudisha labda viongozi wa kisiasa wa serikali, kuwarudisha katika mstari ulionyoka ambao unaongozwa na maongozi ya Mwenyezi Mungu na misingi ya Mwenyezi Mungu? Jukumu hilo ni la nani? Jukumu hilo sio la mtu mwingine. Kila mtu mahali alipo anapaswa afanye kazi ili tuone jamii yetu inaongozwa na maongozi ya Mwenyezi Mungu. Na hapa nitatoa mfano mmoja ambao kidogo unashabihiana na huo, ambapo nataka kusema kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Mama Teresa, Mtakatifu Mama Teresa alishawahi kushutumiwa na watu kwamba Mama Teresa, unawasaidia maskini ni wengi duniani, hivi utawasaidia wangapi? Mbona ni wengi sana? Akasema, akatoa mfano huu kwamba mtu anapochota hata kikombe cha maji akadondosha tone moja au kikombe cha maji baharini, maji ya bahari yale yanaongezeka kwa namna fulani, akiwa na maana ya kusema kwamba yeye kwa nafsi yake akimsaidia mtu mmoja, bado mtu huyo mmoja amepungua kwa wale wanaopata shida. Na mimi ninachotaka kusema ni kwamba kila mmoja kwa nafasi yake, wewe kama muumini, kama Mkristo, kama mwanadamu unayependa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unayemshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka, unalo jukumu sasa la kuungana kwa pamoja kutimiza wajibu wako wa kumshuhudia Kristo katika maisha yako ya kila siku, kuhakikisha kwamba tunamtii Mwenyezi Mungu na hatuwatii wanadamu ambao wanaenda kinyume cha Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya hayo, kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya. Pengine viongozi wanaweza wakakengeuka, wewe katika familia unaweza kuwa umekengeuka, unaona kwamba unaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tujitahidi pengine tutoe elimu. Na tunapofanya shughuli hii, sio lazima kwamba eti tushike bunduki, sio lazima sio tuwe na maandamano makubwa na kadhalika, sio kwamba lazima kwamba tulete fujo na kadhalika. Hapana, nataka kusema kwamba tufanye mambo haya katika kuwaelewesha watu kwa mapenzi yaliyo mema, na watu daima dhamiri zao zitaguswa katika maisha yao ya kila siku. Lakini kitu kingine cha tatu, kama watu naomwamini Mwenyezi Mungu, kama watu naomkiri Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, daima tuombeane katika sala. Tuombee ili wote tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na ulimwengu ambao kila mmoja anaishi Kwa amani na maisha yaliyo mazuri. Kumbe imetupasa kumtii Mungu na sio mwanadamu. Kwa vile mamlaka imetoka kwa Mungu na sisi wenyewe tumetoka kwa Mungu, basi tufanye kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kinamwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa haya nikutakie siku njema na baraka, na Mwenyezi Mungu nakuombea na wewe niombee, tuweze kumruhusu Mungu yatawale maisha yetu na watu tuwape uhuru ulio mzuri katika maisha yetu ya kila siku, wamshuhudie Kristo katika maisha yao ya kila siku. Na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, subscribe ili tunapotuma neno hili likufikie moja kwa moja, lakini share, watumie ujumbe watu wengine wapate ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na pia kumbuka kulike. Na baraka ya Baba Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.